10 ya kwanza Simba anacheza na Tabora. Mchezo wa kwanza Simba na Tabora Dar es Salaam hapa, lakini mchezo wa pili Simba yako itacheza na Fountain Gate, lakini mchezo wa tatu Simba na Prison, mchezo wa nne Simba na Azam. Simba uko na mbele. Simba mnatumia uwanja wa KMC msimu huu na mnaanza na timu mbili uwanja wa nyumbani. Kocha mpya unamwambia nini, au kocha mpya unafikiri anatakiwa afanye nini kwa Simba yako hii?
Hizi mechi hizi za kwanza na za pili zote tunachukua pointi 6.
Hizi mnaokota hizi.
Hizi zote tunaokota pointi 6. Unaona bwana?
Na msimu uliopita Simba kawa nafasi ya tatu. Juu yake alikuwa yuko Yanga na Azam. Umewatazama Yanga na Azam kwenye michezo hii ya hapa karibuni. Unafikiri Simba ataweza kukaa juu ya Azam ama atabaki chini ya Azam, ama unaiona Azam na Yanga ikiwa timu ya namna gani?
Haya, mimi nasema Yanga sio wabaya. Yanga ni wazuri na timu yao imekaa kwa pamoja kwa muda wa miaka 3, ni wazuri Yanga. Umeona bwana? Lakini tukija kwa upande wa Azam, umeona Azam nao kama sisi, mara ametoa mchezaji huyu, mara ametoa mchezaji huyu, mara ametoa mchezaji huyu. Umeona bwana? Wao vile vile Azam sio wabaya sana, lakini hawajakaa kwa pamoja. Sasa tuangalie mashindano ya ligi yanapoanza na mashindano ya klabu bingwa na kombe la washindi, tutaangalia sasa standard zao zimefikia wapi.
Kwa tusubiri hapa kwenye hapa mashindano ya kimataifa na kwenye ligi tutajua kujua ama bwana wako vizuri au wameyumba.
Kabisa nakwambia. Mara bwana.
Ngao jamii imeisha. Ngao mmenyang'anywa na watani zenu wa jadi. Mliichukua Tanga mwaka jana kwa kuwafunga wao kwa penalty, na wao wameichukua mwaka huu kwa kumfunga Azam. Mechi ya Yanga na Simba imeisha kwa 1-0. Lakini mechi ya Yanga na Azam imeisha kwa goli 4-1. Sasa watu wanasema Azam kuna namna imekuwa dhaifu kidogo kuliko Simba mwaka jana. Simba ilifunga goli nyingi na Yanga mwaka jana, lakini mwaka huu haijafungwa goli nyingi. Tafasiri nyinyi mmeimarika. Kwa hiyo mmepoteza ngao jamii, lakini Yanga unawatazama Yanga
Yanga wako vizuri sana. Tena sana.
sana.
Umeona walivyokimbiza?
Leo wanakimbiza.
Mimi sasa hivi simsifia Aziz Ki. Mimi namsifia yule anaitia piko nani yule.
Piko. Pacome Zouzoua.
Pacome sasa hivi ndio amekuwa ni mchezaji ni hatari.
Mbaya.
Umeona? Azam mwa lazima mimi nimeona ile mechi.
Uliona eh?
Mwe wao na Yanga.
Ukuja uwanjani bwana.
Msikuja uwanjani lakini nimeona kwa TV.
Okay.
Defense. Azam defense yao inapwaya sana. Mwana Yanga kawa anapelekea moto mpaka mwisho matokeo akajifunga wenyewe magoli mawili yani.
Ule moto ule.
Ule moto si mchezo. Umeona bwana? Sisi siku ile, sisi na Yanga siku ile tuliodhibiti.
Waje, bwana mwenyewe mjafungwa nyingi.
Wao walisema watatufunga goli 8. Mimi nikasema kama kitufunga Yanga goli 8, mimi nahama nchini. Umeona bwana? Hiyo goli moja mlipata kwa Mbinde.
Kwa Mbinde.
Angalau wanalalamika sasa hivi, wanasema kwamba wao wamefunga goli gani imekataliwa, sijui goli gani imekataliwa. Sisi ndio tusema sisi ndio tunadai penalty tumenyimwa. Mpira ushakwisha. Sasa malalamiko yote ya nini tena? Mwana mimi nimewapongeza Yanga kwa kutufunga kwa goli moja, nimewapongeza.
Watu.
Mwana mabango wanaongeza goli moja kwa 8-8, wanasema wanaweka mabango 8-8, waweke
Hawajaweka mabango safari hii. Wanaongeza. Kwenye zile 7-2 wanaongeza goli moja la msimu huu inakuwa 8.
8, wanasema wanaweka mabango 8-8, sherehe 8-8, ambia waweke.
Waweke.
Mwana bwana, wala sisi tuna sosote, sisi tumefunga goli 6 Yanga. Tena team manager alikuwa kakangu Muchacho baba lao. Mwana 6 kakangu alikuwa team manager akafunga Yanga bao 6 bila, na mpaka leo rekodi yake haijavunjwa.
Piga 6. Na uone kelele.
Mwana, na hakuna hata bango moja lililowekwa
Sasa wao mbona goli zao 5 tu kelele mjini.
kelele mji mzima. Na juzi mwana nimemwona ni Ally Kamwe alikuwa anasherehekea wapate goli la 5, waende njia ya Chamazi kule wakaeke bango limeandikwa 5-1. Yanga 5 Azam ngapi moja. Umeona bwana?
Mzee mchezo unanifurahisha sana. Kwa hiyo alikuwa anataka ifike la 5 tu.
Alikuwa Ally Kamwe alikuwa anashangilia kutoka la 5.
Akaweka bango cha
Wakaeke bango kwa ile kona kuingia Chamazi. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia zimepatikana zile 4-1.
hesabu ikawa imekataa.
Kwa leo mwana sina mengi mwana bwana. Muchacho baba lao, Simba baba lao. Mwana.
Bwana huyu ndo mzee Muchacho. Ngoja nataka nikuibie siri moja mtazamaji. Ukisikia ile Simba kidedea kipindi kile kikundi mashuhuri na maarufu sana cha ushangiliaji cha klabu ya Simba. Saizi kuna vijana wanashangilia, lakini zama hizo ukisikia ile Pwa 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 kidedea. Kina mzee Muchacho kwenye ujana wao na nguvu zao walikuwa wanakimbizana na Simba popote pale ilipo. Leo hii amekuwa baba tena. Sasa tunamsikiliza kama hivi akitoa mawaidha na dawa kuhusu mpira wa Yanga. Chama kaenda Simba, ukaenda Yanga bwana Chama, hujaniambia hii kitu. Hii uamuzi huu wa kwenda Yanga umeona sawa kweli Chama?
Sawa kabisa. Kwani sio yeye peke yake Chama? Mwa Balezi na sio amechukua. Sisi kila wachezaji wakiwa wazuri mwa wao nataka.
Mkude amechukua.
Hii nini kwa kuchukua wachezaji wa safari moja tumewapa wachezaji watatu.
Mwaka huo mimi mdogo.
Mwa wewe bado mdogo mwana bwana. Tuliwapa wachezaji watatu.
Simba mlipa Yanga.
Yanga wachezaji wa Marcus TFF iliingilia kusema kwamba hawa wanashiriki kwenye kombe la Afrika. Tuwazime wachezaji watatu. Tukawazima Yanga wachezaji hao watatu. Umeona kwenda huko kafanya vibaya, kurudi kwenye ndege wale wachezaji wamewasaini wote watatu.
Kurudi tena Simba.
Kurudi tena Simba, wamerudi tena watu wamewasajili kwenye ndege Yanga.
Nani hebu nikumbushe kama unakumbuka.
Kumbuka wachezaji hao, umeona bwana.
Monja Liseki.
Umeona bwana, nani tu nakwambia watatu.
Nani Ramadhani sijui, Shaban Ramadhani.
Umeona bwana, sijui watatu nani mwingine.
Kwa hiyo Yanga kabaki nao moja kwa moja.
Kabaki nao moja kwa moja.
Kumbe Yanga amezoea kuchukua wachezaji.
Ya kila mitumba sisi tukiwacha anabeba.
Chama pati namba lakini kule sasa hivi namba ngumu.
Mimi nasema wewe wacha tu. Umeona bwana. Wao si waache amchukue apata riziki yake, huwezi kumwingilia mtu, umeona bwana. Lakini mwisho wa siku watamwacha tu. Si yeye wala si Baleke wala si Mkude. Iko siku na wao wataamua kuwawacha, tawacha.
Nyinyi hamchukui wa kwao hata kidogo.
Sisi tulikuwa tunachukua zamani, umeona bwana, wa kwao, lakini wao wengi wa kwetu walichukua. Wamemchukua Baka Seja, Zamoni Mwegera, umeona bwana, ni wachezaji wengi waliochukua.
Kaoku alikwendaga Chuji alikwenda Elvin Ndani alikwenda Amistambo pia alikwenda.
Mwaoki alikwenda, umeona, Chuji alikwenda. Sasa wote wamekwenda, umeona bwana. Sasa leo mwana mimi hatuone mwana pale bwana Simba kama University College wachezaji wanakuwa wazuri, alafu Yanga wanataka, alafu Yanga yenyewe wanawaacha.
Wanawashindwa kuwatumia. Kwa kumbe Chama akienda pale hamna shida tu, yeye aende ataondoka.
Morrison kazi yapi?
Bernard Morrison Si ndio kaja kwenu?
Kazi yapi?
Kwenu karudi kule mambo magumu.
Sasa
Shughuli imekwisha. Bwana babangu mzee Muchacho ananipa hadithi kwamba klabu ya Yanga miaka hiyo, sio miaka ya jana juzi, kwenye vitabu vya historia kwamba walipewa wachezaji watatu na klabu ya Simba wakati huo Fati ikawashinikiza Simba wapeni wenzenu wachezaji watatu kwa sababu wanaenda kwenye mashindano ya kimataifa kuwakilisha nchi, kama hivi ambavyo ilivyo leo klabu bingwa barani Afrika shirikisho kitambo hiyo. Sasa Yanga akapewa wachezaji watatu na Simba, lakini maajabu ni kwamba kwenye ndege angani karibu na Mungu kabisa wakamsainisha, hawakurudi wachezaji wale Simba tena, wakachezea Yanga. Kwa hiyo Chama kucheza Yanga, Mkude kucheza Yanga, hata kina Baleke kucheza Yanga. Mzee Muchacho ananiambia haikuanza jana. Mzee hivi wewe nihadisie Mbuyu Twite ilikuwaje story ya Mbuyu Twite kama unaikumbuka? Nisikia Mbuyu Twite Raga alimsainisha Simba, afu akacheza pia Yanga. Ilikuwaje kama unakumbuka?
leo unasema hiyo mpaka male mambo sasa. Male mambo sasa. Yanga walipovunja timu na ligi tushaendelea sisi, wakamsajili Nyota Afrika, tukacheza nao Arusha kama ligi tukawafunga sisi mwa Nyota Afrika goli moja, tena aliwafunga basi Dilunga.
Baba Silunga. Babake huyu Dilunga mdogo.
Ligi kwa katikati umawa wakamsajili nani?
Mambo sasa.
Mambo sasa. Wakati wa Yanga washaivunja timu yote, wachezaji wote wakajiunga timu ya Morogoro Nyota Afrika.
Kumbe sio kwa Mbuyu Twite miaka mingi.
Bwana, mingi kupa story na mavitabu. Mwana kijana hapa hawezi kumaliza. Mimi nina vitabu kibao ndani. Zamani kwa kazi yangu katakata mapicha kwenye magazeti na bandika kwenye mavitabu. Toka ligi inachezwa hapa Karume.
Mwaka miaka hiyo.
Mimi miaka hiyo mimi mapicha ninayo. Umeona? Wakati wa timu yetu, timu ya vijana hapa Ilala ilikuwa inacheza ligi division ya kwanza. Timu ndogo ndogo nyingi ziliingia kwenye ligi. Umeona? Hapa Karume. Nakwambia mimi nina vitabu boksi zima. Nikikufungulia wewe hatuwezi kumaliza leo wala kesho.
Wala kesho.
Ndio ujue kama mimi mkereketwa ile mbaya na mwanachama mbaya sana wa Simba.
Mwaka jana ulisema ukosa ubingwa wewe ungefanya maamuzi magumu.
Nitakuwa kuachia mimi, lakini nikasema hapana, hii timu yangu nafanya vibaya namna hii. Mimi nitakufa nayo mpaka dakika mwisho.
Huwezi kuondoka.
Siondoki tena Simba.
Aishi Manula haonekani Simba mzee wangu. Sijui kwa nini kijana wenu ule
Sasa mimi siwezi kuwazungumza vijana.
kijana kama yule mdogo, lakini tumeona alafu kuna tumeona Simba wanataka waliomba uwanja wa Amani kuutumia kimataifa. Sasa kule si kidogo itakuwa mbali kidogo au kule tutavuka maji.
Basi ndio pazuri pale.
Pale pale Amani ndo pazuri.
Pazuri sana tena. Mechi za soka juu Ijumaa, Jumamosi mnakwenda weekend mna spend Jumapili, Jumatatu asubuhi mnageuza.
Kwa kule fresh.
Sana tena.
Na unafikiri ni uamuzi sahihi sana.
Kama sana kama watatukubalia mashindano yachezeke Zanzibar kombe la nini la washindi. Safi sana tena.
Bwana, asante baba. Asante sana kwa muda. Mzee wangu amenipa dawa. Mimi nimekuja kujifunza hapa, nimekuja darasani na mzee Muchacho ndo huyu nimemuona kiti chekundu. Anaashiria kwamba yeye ni damu damu na wanyama, na ile ahadi yake kusema kwamba Simba ikifungwa angetulia pembeni, amesema hawezi, atakufa nayo. Yani ataondoka na Simba moyoni mwake, hawezi kwenda kwa shabiki wa timu nyingine. Historia inasema miaka hiyo walikuwa familia yake ilikuwa sehemu ya uongozi wa klabu ya Simba, waliifunga Yanga 6-0 na kuweka mabango sehemu yoyote. Lakini pia nikukumbushe tu familia ya mzee Muchacho walikuwa wanamgahawa sehemu familia hiyo toka zama za wazee wake, walikuwa wanaihudumia Simba hii, wanapata kidogo chai kidogo chakula, si ndio?
Sana tena.
Ni watu hawajui ambao sio wa karibu
Hawaelewi. Mwa kabisa. Marehemu babangu mimi kwa akifadhili Simba. Mwana tulikuwa na hoteli Manzese inaitwa Msumbiji hoteli. Mwana na kambi ilikuwa kaiweka Kibaha. Mwana marehemu babangu akifadhili Simba. Mwana bwana, lakini watu wote wanasahau hayo. Yote wanasahau kabisa. Team manager kakangu akawa team manager, baadaye kakangu akawa bwana pesa, umeona, wa Simba, umeona. Lakini saa ingine viongozi wa Simba hawawezi na wao wakafikiria, saa ingine wanafanya sherehe za Simba Day, saa ingine hata kuitaja, saa ingine kuitaja Kidedea, umeona, waanzilishi wa Simba Kidedea, na mpaka leo marehemu kakangu kakafa, ile rekodi hawajaivunja, lakini hata siku moja pale uwanjani mwana kwa kusema kwamba bwana Kibadeni ashakuwa akaifunga Yanga hat-trick mabao matatu, wakamuita pale mwana akampa zawadi, lakini mimi wala sioni unyonge wote mwana, lakini leo nazungumza masuala hayo mwana, mimi naipenda Simba kidhati mwana bwana, na familia yangu yote Simba, na ndugu zangu Simba kasoro na wajukuu zangu hawa wawili hao bwana Yanga mwana, hao wajukuu zangu wawili wananchi mwana, na ndugu yangu mmoja kwa Ulaya amechezea Yanga Premier League, kaichezea Yanga mwana.
hawakumbuki. Hawasemi. Hao ndo Yanga.
Kama wajui wanachama wa Yanga sasa hivi, lakini wanachama wa zamani wanajua. Mwana alikuwa akichezea Tororo, Asante Tororo, baadaye akamchukua Yanga, akipiga kona goli
Nani huyo?
Salehe. Umeona bwana, yuko Ulaya sasa hivi, anaishi Ulaya.
Yuko Ulaya. Mchezaji.
Mwana akachezea Yanga. Mwana bwana.
Bwana, wanasema wazee wetu ni maktaba ama ni library zinazoishi. Kuja kuzungumza na watu ambao wameiona vizazi 5 6 vya klabu ya Simba na Yanga, basi ujue umekuja sehemu ya kisimani kuchota maji ya kunywa yaliyo safi sana. Huyu ni mzee Muchacho, ameongea mengi sana, ana historia nyingi sana na amenidhihirishia kwamba ana kitabu ndani, vitabu vingi. Tukisema tuanze kuvifungua hapa leo, basi itakuwa ni asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Mimi ni Isike, nyuma ya kamera ipo Raphael Genius, na hapa ni Ilala Dar es Salaam kwa mzee Muchacho. Asante sana.